Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ni bahati mbaya kweli katika nchi yetu vyama hivi ambavyo almaarufu vyama vya upinzani vimeanza kubeba mtindo huu vizuri sana. Sasa leo nikasema tukae hapa tuelezane ukweli ambacho sisi kama chama tumejifunza. Sasa mchakato huu wa uchaguzi ulianzishwa na serikali baada ya zoezi lile muhimu sana la uandikishaji wa wapiga kura. Na hapa nipende kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hekima na busara kuruhusu siku kama 2-3 hivi ili watu wajiandikishe zaidi. Na kazi kubwa imefanyika na Watanzania wamejiandikisha watu hivi takriban zaidi ya watu 19 milioni. Na sisi kama chama, zoezi la kuhamasisha si la vyama, lakini ndani ya chama tulihamasisha wana CCM wakajiandikishe. Na naendelea kusisitiza maandalizi kabla ya uchaguzi ili unapofika kwenye uchaguzi uone tumefanya kazi namna gani. Kwa sisi tulikuwa tumeshaanza zoezi la kujiandaa ndani ya chama mwaka 2017. Tulifanya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulifanya mabadiliko ya muundo ya chama, tulifanya mabadiliko ya uongozi kwa maana ya mtizamo, fikra, mwenendo, nidhamu ya chama na mambo kama hayo, mambo ambayo kwa kweli na kwa hakika yametuletea heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Heshima kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ukizungumzia muundo wa chama kabla ya mwaka 2017 kwenye Chama cha Mapinduzi, ile organization ya chama tunaanzia pale kwenye ngazi ya shina. Kwenye shina pale kulikuwa kuna mtu anaitwa balozi wa nyumba kumi au mwenyekiti wa shina. Alikuwa anaitwa mwenyekiti wa shina, balozi wa nyumba kumi. Ni nyumba unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinafika 10. Huyo ni kiongozi wa chama. Baada ya balozi wa nyumba kumi una ngazi ya matawi. Baada ya matawi una ngazi ya kata. Baada ya kata una ngazi ya wilaya. Baada ya wilaya una ngazi ya mkoa. Baada ya mkoa una ngazi ya taifa. Lakini kwenye chama chetu organization ya chama kitaasisi, nataka ieleweke vizuri kwa sababu leo nimesikia kuna chama kimeeleza kwamba wagombea wa CCM ati hawana sifa. Nimefurahi kwa sababu haya mambo kisheria yapo, yanafahamika. Kwa hiyo ni vizuri tukaelimishana, na sisi huwa tunafurahi kuelimishana. Kitaasisi kwenye Chama cha Mapinduzi, ngazi ambayo utaasisi wa chama chetu unaanza ni ngazi ya tawi. Nataka ifahamike vizuri, katika chama chetu ngazi ambayo organization ya chama kitaasisi inaanza ni ngazi ya tawi. Ngazi ya tawi kwenye chama chetu ni organization kamilifu. Inaweza kuwa na miradi, inaweza kuwa na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, inaweza kuwa na akaunti ya benki, inaweza ikaingia mkataba, na ngazi ile ina uongozi kamili wa chama kwa maana ya safu ya uongozi na watendaji wa chama na vikao vya maamuzi. Labda nikifafanua kidogo watu wataelewa ili wajue hata kama kuna vyama vya upinzani, vile vyama nisaidie kuvifahamisha, vinataka kushindana na chama ambacho ni kikubwa mno, yani ni kikubwa mno kwa taasisi, na kwamba kiko kila pahala, na kwa wastani katika Watanzania watano wanne ni wana CCM. Kwa sasa ukiwa unashindana na chama kama hiki ni vizuri tukawafafanulia ili mtu ukaelewa kwa ushahidi tukoje. Nimesema organization ya chama iko pale kwenye tawi kitaasisi, na pale kwenye tawi kwanza una chama chenyewe na jumuiya zake. Pale kwenye tawi una uongozi, mwenyekiti, kamati ya siasa yenye wajumbe kama 9 hivi, kamati ya siasa kamili kabisa. Hii kamati ya siasa ndio inatoa uongozi wa siku hadi siku wa tawi, na tawi lina wanachama kuanzia 150 mpaka 1000 wanachama wako pale. Sasa hapa kwenye tawi Kuna vikao vya uamuzi katika chama, kuna halmashauri kuu ya tawi. Hii inatazama utendaji kazi wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya tawi, utendaji wa kazi wa chama ndani ya chama na utendaji kazi wa chama nje ya chama ndani ya jamii, tukiitazamia pia mamlaka ya kiserikali ambayo katika maeneo yote ya matawi yanasimamiwa, yani serikali inasimamiwa na matawi ya CCM. Halafu una mkutano mkuu wa tawi. Pale kuna mtendaji wa tawi anayeshughulika na utendaji wa jumla wa chama chetu cha Mapinduzi. Muhuri wa Chama cha Mapinduzi unaanzia pale kwenye ngazi ile ya organization ya chama tawi. Sasa ukiniuliza katika nchi hii kuna matawi mangapi, hapo ndio panapokuwa pazuri sana, kwa sababu chini ya matawi tunayo mashina. Zamani yanaitwa nyumba kumi. Siku hizi tumebadilisha katiba 2017, tunaita shina linakuwa lina wanachama mjini watu kati ya 50, watu wanakwenda mpaka 150 shina moja. Lakini pale ni mkusanyiko wa wanachama, pale hakuna organization, pale hawawezi kufungua akaunti ya benki, pale hawawezi kuwa na mradi. Lile ni shina, ni kusanyiko la wanachama. Sasa mashina katika nchi hii ya Tanzania ya Chama cha Mapinduzi yako zaidi ya 232,000 mashina yenye wanachama kati ya 100 mpaka 150 mashina ya Chama cha Mapinduzi 232,000 na ushee. Sasa hawa wanaongezeka kila siku. Ni vizuri watu wakafahamu kwanza kwamba hawa wako, na sasa tuna mfumo wetu wa kidigitali. Hawa wanasomana, wanaonana, wanazungumza. Yaani kama wana vikao vyao hatuhitaji kuambiana gazetini. Wana mfumo wa ndani wa kidigitali, wanaonana. Na ndio maana nikasema ukiwajumlisha hawa wanachama kwenye mashina zaidi ya 230,000, sasa hivi tunafika wanachama milioni 15 ndio tuko nao pale. Wanachama milioni 15 wana kadi zile za kitabu, na sasa tunawasajili kwenye kadi za kielektroniki ambazo pia ni za kidigitali. Na pale tuna mpaka namba zile za kwenye simu, unaweza kusema nyota namba fulani nyota reli. Ukiingia unaambiwa tu karibu mwanachama wa CCM, unataka kulipa ada yako, ama unataka kutoa taarifa za chama, ama unataka kuhamisha eneo lako la ukazi. Nataka kueleza ya kwamba uchaguzi huu sisi hatujauingia kwa bahati mbaya, yani hatujashtukizwa. Tumejipanga toka 2017 mpaka sasa hivi. Ngazi ya tawi, muhuri wa chama unaanguzi wa serikali za mtaa. Chama chetu kiorganization, uchaguzi huu unasimamiwa na matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa makao makuu, kwa kweli sisi tunaendelea na shughuli za kawaida za chama, na ndio maana unagundua hakuna hapa shamra shamra au pilika pilika za kiuchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu unasimamiwa na matawi 232,000 nchi nzima. Na napenda kueleza hivi ya kwamba hakuna chama chochote katika nchi hii ya Tanzania ambacho kinafikia matawi hayo au hata robo yake. Sasa baada ya hapo tumefanya kazi nzuri sana. Kwanza tulipokuwa tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi na kalenda, baada ya kuwa tumeelezwa, tulijiandikisha. Kwa maneno mengine ni vizuri tukafahamu wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha kwenye daftari ya kupiga kura. Wanachama wote milioni 15 wamejiandikisha katika daftari ya kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Na hawa ni wanachama peke yake ambao bado hawajaingia kwenye mchakato wa kampeni, ambapo matawi yetu ya chama yataratibu na kuongoza kampeni hizi za ushindi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa tumeshiriki kalenda kama ambavyo kanuni na mwongozo unaeleza. Katika uchaguzi huu sisi tumekuwa tuna awamu mbili. Na hapa napenda wanahabari mtusaidie vizuri wenzetu wakafahamu. Awamu mbili Kwa maana ya moja ni mchakato wa ndani wa chama ambao ulikuwa wa uwazi na tuliuweka hadharani. Mchakato huu wa ndani unasimamiwa na kanuni. Ni vizuri wanahabari mkatusaidia wenzetu kuwauliza kanuni hizi wanazo. Hii ni kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Hii kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatoa wana CCM watakaoshika bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi, huwa hatuwaokoti barabarani. Uko mchakato madhubuti ambao unafafanua unawezaje kuwa mshika bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kanuni hii imefanyiwa maboresho na sasa hii ni kanuni ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Kwa hiyo haya yote maandalizi haya yamefanyika mapema. Sasa tulianza kutoa fomu kwenye chama chetu. Tulitoa fomu kwa mujibu wa kalenda hii na kalenda ya chama, na katika kutoa fomu ni vizuri ikafahamika ya kwamba wana CCM waliojitokeza kuomba uongozi kupitia CCM kwenye uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, na nataka mlielewe vizuri, watu wengi waliomba kugombea kupitia CCM kwa sababu ya rekodi yetu nzuri ya utendaji kazi uliotukuka chini ya Kamaradi John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu, na safu yake yote ya uongozi wa chama na serikali. Kwa kila mtu alitaka apitie kwenye Chama cha Mapinduzi akawe sehemu ya timu ya ushindi inayokamilisha safu ya uongozi wa chama na serikali awamu ya tano. 9,348,000, yaani ni zaidi ya mara nne ya nafasi ambazo chama kikatiba na kikanuni na kisheria tunaweza kuzipeleka kwenye uchaguzi. Walioomba uwenyekiti wa kitongoji, tuna vitongoji 64,000 nchi nzima, lakini wana CCM waliojitokeza kuomba nafasi hizi za uwenyekiti wa kitongoji ambacho kwa kanuni na sheria anasimama mtu mmoja tu kwenye ngazi ya kitongoji mwenyekiti, walikuwa ni wana CCM 128,042 walioomba ujumbe wa kamati za mitaa. Sasa kamati za mitaa, mitaa iko 4,000 na ule ujumbe una wajumbe watu watano. Kamati ya mtaa ile ina watu watano kwa mujibu wa kanuni, ni watu 40,000. 40,000 ni zaidi ya mara tatu ya wale ambao tunahitajika kuwapeleka. Walioomba ujumbe wa serikali za vijiji, pale tena kuna watu kama watano sita hivi. Wana CCM waliojitokeza, hii ndio ilikuwa funga mwaka, walijitokeza wana CCM 696,201. Najaribu kuonesha ya kwamba ukubalifu wa Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo Watanzania walipenda kushiriki uongozi wa nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wana CCM walioomba kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi ni wana CCM wazalendo, waaminifu, wanyenyekevu, walio tayari kuchapa kazi sambamba na ndugu John Pombe Joseph Magufuli na safu yake ya uongozi katika chama na serikali, ni wana CCM 930,717. Sasa niambie, kuna chama gani cha siasa Hapa Tanzania kina wanachama 900,000. Nitajie kimoja kimoja kimoja. Hichi kimeongea leo, hawa wameongea leo, wana mgogoro wa jina, hawajatambua bado jina lao ni nini. Yaani barabarani wanajiita hivi, kwa msajili wanajiita vile. Alafu wakiwaambia wagombea wao wamekosa sifa kwa sababu wamejipatia jina wanasema umeweka AKA badala ya kuandika jina lako ulilopewa kwenye kuzaliwa. Umeenguliwa, unalalamikia CCM. Unajua vitu hivi ni vizuri watu wakawa wanafahamu. Weka jina lako la kuzaliwa, usiweke AKA. Unanielewa? Sasa kuna chama chenyewe kina AKA kikasahau jina halisi waliopeleka kwa msajili. Wajomba wale na mashangazi wameenguliwa, Nongwa wanapeleka CCM. Sasa kuna idadi ya wana CCM waliochukua fomu za serikali ya mtaa. Lakini kabla sijaenda waliochukua fomu, nataka nikueleze mchakato wa chama. Mchakato wa chama ulikuwa kama ifuatavyo. Moja, unakwenda kuweka kusudio la kugombea kwa kuchukua fomu. Na kulikuwa kuna utaratibu mkubwa wa nidhamu. Ni marufuku kutangaza nia kabla ya uchaguzi, ni marufuku kufanya kampeni za wazi, za kificho, za kuvurugana. Tutakutana ukumbini. Baada ya kuchukua fomu zote zile zikakusanywa. Kwa hiyo tulikuwa tuna fomu 930,000 zikaingia kwenye mchakato wa chama ambao kiorganization unaanzia ngazi ya tawi. Sasa hiki chama kimeongea leo, chama cha ndugu Kabwe, wanasema kwamba CCM wagombea wake sijui wamepoteza sifa kwa sababu ngazi yao ya msingi ni shina. Hebu wafike tu kirafiki, sisi hatuna matatizo na wao, wajifunze kwetu namna gani wanaweza wakajenga chama chao. Sasa leo naomba mnipelekee habari wakaifahamu. Chama chetu kitaasisi kinaanzia ngazi ya tawi, na ni ngazi ya tawi ndio inaweka dhamana ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo hata fomu ya kugombea unapeleka kwenye ngazi ya tawi. Fomu zinakusanywa, zikishakusanywa inaketi kamati ya siasa ya tawi inawajadili wagombea. Lakini kabla ya kamati ya siasa ya tawi inaketi pale secretariat ya tawi ambayo inajumlisha katibu wetu wa chama na makatibu wetu wa jumuiya na mwenezi wa tawi, wanazungumza kama wataalamu. Kwa Chama cha Mapinduzi kimsingi wataalamu wake wanaanzia ngazi ya tawi. Hawa ni wasomi, wengine wana diploma, wengine wana degree, wengine wana vyeti, ni watu wanafanya kazi ya chama ya muda wote, ngazi ya tawi kote nchini Tanzania, na tuna matawi zaidi ya 230,000. Wanachakata na kutengeneza wasifu wa kila mgombea. Wakitengeneza wasifu wa kila mgombea, wanawajadili. Sisi pale tuna kamati yetu ya usalama na maadili ambayo kazi yake ni kuwatizama kwa kina uadilifu wao na kama wana rekodi yoyote mbaya ya jinai na mambo kama hayo. Kisha taarifa hizi zinakuja kwenye kamati ya siasa, zinajadiliwa na kuwekewa mapendekezo. Na kwenye chama chetu mapendekezo yameainishwa bayana kwenye kanuni yetu ya uteuzi wa wagombea. Lakini pia tuna kanuni nyingine ambayo ni kanuni mama, kanuni ya uchaguzi ya chama. Kwa kuna kanuni mbili pale zinahusika. Kanuni hii ya kwenda kwenye vyombo vya dola, lakini pia kanuni za uchaguzi kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambayo ndio kanuni mama. Lakini tunaongeza, tunataka watu waaminifu na waadilifu, tunaongeza na kanuni za uongozi na maadili. Kwa hizi kanuni tatu zote zinatumika kuwachakata wagombea ngazi ya tawi. Kwa kwenye ngazi ya tawi pale wanachakatwa, wanawekewa alama. Huyu kapata alama B, amependekezwa. Kapata alama C, hakupendekezwa. Ukipewa alama D unaambiwa yani wewe hutoshi, jaribu wakati mwingine. Wanavuka wanakwenda kamati ya siasa ya tawi, wale nao wanawazungumza pale kamati ya siasa, wanawachakata tujue huyu wanamjua vipi kwenye kata husika. Wakitoka kwenye kamati ya siasa ya kata wanakwenda kwenye kamati ya siasa ya wilaya, wanachakatwa, wanazungumzwa, na kote kule wanaweka alama na kuongeza hoja kuhusu kila mgombea aliyejitokeza. Baada ya kufika kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya inateua watu watatu ambao watarejeshwa kwenye mkutano mkuu wa tawi, kwa maana ya wagombea wa serikali ya mtaa na wagombea wa serikali ya kijiji.
Kwa maana ya wagombea wa vitongoji, mchakato wao unaanzia tawi, kamati ya siasa, halafu inakwenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.